فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم. رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منقسم. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. أما بعد, ndugu zanguni katika imani, kwanza niwaombe radhi kwa kuchelewa. Si matarajio yangu, ila ni kutokana na hali ya barabara ilikuwa kidogo imezibwa kwa magari, yaani kulikuwepo na foleni, ndio maana kidogo nimechelewa. Ndugu zanguni katika imani, leo tumekusanyika katika viwanja hivi kwa lengo kubwa moja, kumtangaza Allahu subhanahu wa ta'ala, kuudhihirisha ukubwa wa Allahu subhanahu wa ta'ala katika viwanja hivi. Na tunapotoleana mawaidha, yaani tunataka nafsi zetu zilainike, nafsi zetu ziwe katika mradi uliokuwa salama kwa kufuata nyayo za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa kufuata nyayo za masahaba ambao ni wafuasi wa Mtume Muhammadin waliobaki viongozi baada yake, na kufuata nyayo za waja wema waliowafuata masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo lengo kubwa sana. Tukiwa pahala tukizungumza maneno ya Mwenyezi Mungu, tunataka nafsi zetu ziegemee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ujio wa Qur'ani, Qur'ani imekuja si kwa maana kwamba Qur'ani ni kitabu cha Waislamu, bali Qur'ani ni kitabu kinachotumiwa na Waislamu. Lakini lengo ya kuwepo Qur'ani katika ardhi, litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, ili kuwatoa watu katika giza na kuwapeleka katika nuru. Ndiyo lengo la kuwepo Qur'ani. Yani muumini akishakuwa yeye keshamuamini Allah, mwanadamu keshamuamini Allah, akawa muumini, akaisoma Qur'ani, akaisikiliza Qur'ani, hii Qur'ani kwake inakuwa ni mawaidha, hii Qur'ani imekuwa kwake ni ponyo. Ndipo Allah aliposema, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, qad jaatukum mawaidha min rabbikum, yamekujilieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu, wa shifau lima fi sudur, na ponyo katika yale yaliyopo katika vifua vyenu. Yaani katika vifua vya wanadamu kuna maradhi, maradhi ya maasi, maradhi ya kumtenga Allah, maradhi mengi sana. Kwa hiyo Qur'ani imekuja ili kusafisha yale maradhi na kuweka vifua vya waja viwe sambamba katika mwenendo wa manabii na wafuasi wao manabii ambao ni masahaba. Na muumini yeyote wa Kiislamu pindi anaposikiliza maneno ya Allah anatakiwa awe ni mkumbo wa aya hii ambayo Allah anasema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Muumini wa kweli au waumini wa kweli ni wale ambao pindi anapotajwa Allah nyoyo zao zinajaa hofu, wanaogopa. Yaani muumini ni yule akisikia Allah anasema moyo wake unaogopa, akitajwa jina la Allah moyo wake unapata hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, pindi wanaposomewa aya za Allah, zadatuhum imana, zinawazidishia imani. Allah anasema wa ala rabbihim yatawakkalun, hawa wanamtegemea Mola wao peke yake, yaani wanamtegemea Allah peke yake, hawaabudu mizimu, hawaabudu masanamu, hawaabudu moto, hawaabudu majini. Hawa ndio waumini wenye kuwa na sifa nzuri. Nina imani kubwa sana katika viwanja hivi, kwa mawaidha tunayotoa katika viwanja hivi yatafika katika vifua vyenu na mtayafanyia kazi. Tuseme inshallah.
Tuseme tena insha Allah. Kwa mara nyingine tumekusanyika kwenye viwanja hivi tukiwa tunanasihiana maneno ya Allah, pia vile vile tukimwomba Mwenyezi Mungu kama alivyosema, tumuombe yeye atatujibu. Na sisi tunasimama katika viwanja tukimwomba Allah tukiwa na ujasiri wa kutosha kwamba hayapo maombi tutakayoyaelekeza kwa Mola wetu lazima atakuwa ametukubalia. Lakini kuna vitu ambavyo mnatakiwa mvielewe ndugu zangu katika imani. Mfano, leo tutakuwa na dua ya kuomba Allah riziki. Riziki imegaiwa kwa kila kiumbe. Inawezekana riziki yako ushaipata ukaitumia vibaya. Inawezekana ya kwako haijafika. Inawezekana riziki yako ipo karibu, ila kuna uzio fulani umepinda pale katikati, yani mbele, ikakubidi umuombe Allah ili riziki zako zije haraka. Inawezekana riziki zako zimezibwa kwa sababu ya matendo machafu. Kuna watu wanafanya maasi. Mfano, mwanadamu wa Kiislamu anapovua vazi lake kwa lengo la kufanya zinaa, Mtume anasema zinaa inarithisha ufakiri. Unapozini, elewa ya kuwa riziki yako inakukimbia. Sasa wewe hujazini mara moja, umeweka zinaa ndiyo uradi wa maisha yako. Kila siku unakwenda kuzini, kila siku unakwenda kuzini, lazima maisha yako yatakuwa duni, lazima utakufa fakiri kama hujaacha jambo la kuzini na kufuata maamrisho ya Allah pale aliposema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na msiikaribie zinaa, hakika ya zinaa ni uchafu na ni njia ya shaitani. Ndugu zanguni, unapovua vazi lako katika kufanya zinaa, ndivyo unavyouvua Uislamu wako, na Uislamu ndiyo kitu pekee kinachomfanya mwanadamu aonekane amependwa sana na Mungu. Ili ujijue umependwa na Mungu, ni Allah kukifungua kifua chako kuona rahisi sana kuufuata Uislamu. Na Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, yeyote atakayemtii Allah akamcha Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwogopa. Mwanadamu anataka kufanya madhambi akamwogopa Allah, ya Rabbi, mimi kweli niondoe vazi langu kuzini? Mimi kweli niende nikavunja mlango wa mtu niibe? Mimi kweli nimtukane mtu? Mimi kweli nikose kulipa deni la mtu, nimdhulumu mtu? Hapana. Ikiwa utafanya hivyo, Allah atakupa njia ya kutokea. Inawezekana umebanwa pahala, inawezekana umebanwa pahala, hali ngumu, hujui utafanyaje, maisha yamebana, unahitaji msaada. Unakutana na mtu anakuambia, mimi leo nataka wewe mwanamke, ili nikupe pesa ukalipe kodi, lazima uondoe sketi yako nizini na wewe, nitakupa pesa ukalipe kodi. Wewe mwanamke ukasema, kwa kuwa hii ndiyo njia pekee ya mimi kupata pesa, nizini ili nipate pesa nikalipe rent. Allah, siwezi kufanya zinaa. Kitendo cha wewe kukataa kuzini, Allah atakupa njia ya kutokea, utapata pesa ya kulipa kodi katika njia ambazo si zile za yule aliyekuambia mfanye zinaa. Inawezekana umechukua kifaa cha mtu kikapotea, yule mtu akakubana vikali mno kiasi kwamba hupati hata muda wa kufanya ibada. Bwana, mimi nataka unilipe kitu changu, nirudishie kitu changu. Bwana, kishapotea, nitakutafutia, sitaki. Muda wa swala unaingia, wewe unakataa kuswali kisa unadaiwa na mtu fulani kitu chake. Nenda kaswali, Allah atakupa njia ya kutokea, utapata msaada katika njia ambayo hukuitarajia, na Allah atakuruzuku riziki ambazo ulikuwa huzijui utazipata vipi. Hivyo tunatakiwa tuwe ni watu wanaomcha Allah, tuwe watu wanaomtegemea Allah, tuwe watu ambao wanamkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala, Vipo visa vingi sana vinavyoelezea kiasi gani mwanadamu akimtii Mola wake ataishi katika furaha na faraja. Na pia vile vile tunawanasihi ndugu zanguni, sisi hawa tuliokusanyika katika viwanja hivi ndiyo mfano wa Waislamu waliopo Mazeras. Wakija watu hapa wanataka Waislamu wako wapi? Wakitukuta hapa sisi ndio Waislamu, ndio mfano wa Waislamu wote, na wengine watakuja baadaye, lakini sisi kwanza tuliosimama katika viwanja hivi ndio tutakaosimama kwa mfano wa Waislamu wote wa mji huu wa Mazeras, hata dunia nzima kwa ujumla. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wa Kiislamu wao hawatofautiani kwa ibada wala kwa mavazi wala kwa tabia. Tabia zetu ni tabia za Qur'ani, tabia za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tusiwe watu wenye matusi, tusiwe watu wenye dharau, tusiwe watu wenye kejeli, tusiwe watu wanaojiona wabora kuliko wengine, tusiwanyanyase watu na kuwafanyia mambo ya ovyo. Na unapotembea barabarani, muumini wa Kiislamu, ikiwa utaona watu wanakuzungumza vibaya, usiwe mtu wa kutoa maneno makali. Allah anasemaje? Wa ibadu rahmanu alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, kwamba waja wa Mwenyezi Mungu, ibadu rahman, waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanapotembea barabarani wanatembea kwa utulivu, hawapigipigi miguu chini, hawajirushirushi kwa kutembelea mabega, wanatembea kwa utulivu na ustaarabu. Wa idha khatabahumul jahiluna, na wanapoambiwa maneno maovu na wajinga, kalu salama, wao wanajibu amani. Hii ndiyo sifa ya muumini. Ukiona mtu anakuambia maneno machafu, wewe jibu amani tu, nenda zako, Allah atakuhifadhi na atakulinda zaidi. Sema inshallah. Ndugu zangu katika imani, siku moja Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu alipewa jukumu la yeye kushughulikia masuala ya silaha kwa ajili ya kupigana vita vya Mwenyezi Mungu. Siku ile alishindikizana na Mtume kwenda pahala kwenda kununua zile silaha. Walipofika sehemu, wakapita uchochoroni ambapo kuna makaburi wanakozika watu. Waarabu kipindi kile walikuwa mchanganyiko, waliosilimu na ambao si katika Waislamu. Sasa alikuwepo mbedui mmoja katika vichochoro vya mji wa Kiarabu. Yule mbedui alikuwa hajamfahamu Mtume. Yule mbedui akawa hajamfahamu Mtume. Sasa akataka kuleta matusi kwa Saidina Abubakar, akamwambia wewe, inawezekana akili zake zilikuwa haziko vizuri kumtukana sahaba, na yeye aliona ni jambo la kawaida kwa sababu wanaishi katika mji mmoja. Abubakar amesilimu na yeye bado hajasilimu, kwa hiyo akamchukulia poa tu, akawa anamtolea maneno machafu, akawa anamkejeli kwa kashfa. Ndugu zanguni, jambo hilo lilimpendeza sana Mtume yule mbedui anapomtukana Saidina Abubakar Siddiq, akawa anamtukana Saidina Abubakar, amekaa kimya, hazungumzi chochote. Ghafla Saidina Abubakar alipoona matusi yamekuwa mengi yanakera, akaamua na yeye arudishe. Aliporudisha tusi, Mtume akakasirika akaondoka. Baadaye Saidina Abubakar akamfuata, ya Rasulullah, yule jamaa alikuwa akinitukana mimi, unatabasamu, unakaa kimya, uzungumzi chochote. Sasa hivi nilipomrejeshea tusi na mimi nimeonekana mbaya. Mtume akasema, yule bwana alipokuwa anakutukana niliona malaika 70 wamekaa juu ya kichwa chako. Wale malaika 70 wanasoma aya ya Qur'ani wakisema hivi, wa ibadu rahmanu alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, Kwa maana waja wa Mwenyezi Mungu ni wale wanapotembea katika ardhi wanatembea kwa utulivu, wakiambiwa maneno machafu na wajinga wanajibu amani. Sasa yule bwana akikutukana, malaika wanaisoma hii aya, akikutukana wanasoma aya. Sasa uliporejesha yale matusi, malaika wakaondoka. Walipoondoka malaika, na mimi nikakasirika, nikabidi niondoke. Kwa hiyo kitendo cha wewe kumrudishia matusi anayekutukana ni kitendo cha kuwafanya malaika washinde kukaa upande wako. Hivyo ukitukana na mtu usirudishe matusi. Ndo Uislamu unavyotufundisha. Muache anayekutukana akutukane, muache anayekudharau akudharau, muache anayekukejeli akukejeli. Ila yupo Allah, la taakhudhuhu sinnatu wala naum. Yupo Allah ambaye halali, ipo siku atakusimamia. Usikate tamaa kwa kuona watu wanakudharau. La, usikate tamaa. Usione wewe ni mtu ambaye umefanya sana maasi ukashindwa kurudi kwa Mola wako. Hapana, rudi kwa Allah. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe dhambi zote, hata kama umeshafanya dhambi 1000 au umeshafanya dhambi milioni 1 au ushafanya dhambi bilioni 1 au ushafanya dhambi trilioni 1, usiogope, usikate tamaa, rudi kwa Allah. Allah ana uwezo wa kumsamehe mwanadamu dhambi zake, hata kama umefanya dhambi ambazo zimeanzia ardhini zimefika juu mbinguni kwa ukubwa wa madhambi. Rudi kwa Allah, mwambie ya Rabbi nisamehe, Allah atakusamehe. Hivyo ndugu zanguni, na tusiwadharau watu kwa kuwaona katika maasi. Ukimuona ndugu yako katika maasi usimkejeli. Almu'min mira'atul mu'min idha ra'a fi aiba aslahahu. Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenzake. Ukiona aibu ya mwenzio mtengenezee. Yaani ukiona mwenzako anafanya makosa, wewe usimtangaze, mtengenezee yale makosa yake. Yaani Muislamu ni kama kioo cha mwenzake. Unaposimama wewe nyumbani kwako unajiangalia kwenye kioo, ukiona uchafu usoni lazima utaondoa. Basi ndivyo Muislamu mwenzako alivyo. Ukiona dosari kwa mwenzako mtengenezee na usimkimbie. Acheni kujipandisha, acheni kujitakabari. La tamshi fil ardhi markha, usitembee katika ardhi kwa maringo. Lan taharika al-ardh, wewe huwezi ukaitoboa ardhi. Walan tablugha aljibala tula, wala huwezi ukafika urefu wa milima. Wewe na ulivyo navyo vyote ni mali ya Allah. Hivyo vishindo vyako vya kuikanyaga ardhi, huwezi ukaitoboa ardhi, wala kule kujipandisha mabega juu, huwezi ukafika urefu wa mlima. Ulivyo ndivyo utakavyokuwa. Hivyo usijipandishe, usiwadharau wengine, usiwatukane wengine, usikate tamaa. Na muomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa wenye kusikiliza maneno yake na kuyafanyia kazi. Pia Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatima pindi tutakapochukuliwa roho zetu, tuseme amin. Wa hadha, assalamu alaykum.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.